Neno la Mungu. Huyo ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si nikuulize swali. Toka uliingia kwa hii kanisa, uliweka kesi ngapi na pasta? Wewe binafsi ulipelekwa kwa pasta mara ngapi?
Sikumbuki.
Ukumbuke. Kwa hivyo haujawahi kuitwa kwa deski la pasta.
Bado.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Toka ulipookoka uliketishwa chini mara ngapi uulizwe vino shakaratu? Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu akija juu yenu, yale niliyowafundisha atawakumbusha. Sawa sawa? Na kama Roho Mtakatifu ndiye anayetukumbusha, how comes tuitwe katika maneno ambayo ni madogo madogo? Mbona tupatikane huku katika vitu vidogo vidogo? Shida iko wapi? Ni kwamba hatukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana panafikia wakati wa kugongana in statements. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasikiria mchewe bana bali simwele wayu mtumia. Nyana tuyo na kasoro. Amen. Vinaurije boki kwani we. Roifunuia. Unatarajiaje
Nyawe kwanza naona mtu niawe mbele kulishana
Kisha swali mara rukuzwa. Beli swali kala kurere mti. Na kuna Musa aliko Yesu. Amen. Haya mzee mrere mama analalamika. Anatunga ulongo. Yaani anaongea uongo na hajui uongo ni dhambi. Ile amefanya ni dhambi. Anaongea uongo, anaongeza kitu kingine juu. How can you manage that? Hiyo itakuwaje na wewe ni kiongozi? Bwana Yesu asifiwe. As a leader, lazima sifa yako ibaki kuwa sifa yako. Angalia hiyo Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Asiwe wa kujipendekeza yeye mwenyewe, ni awe mtu ambaye nafsi yake ameidhili mbele za uso wa Mungu, awe mtu ambaye si wa ugomvi, awe mtu mpole, asiwe mtu mwepesi wa hasira na asiwe mbishi, awezaye mtu ambaye anaweza kujitawala yeye mwenyewe kwa kiasi, anaweza kujitawala, anaweza kuambia mwili wake leo tulia. One. Timotheo wa kwanza. Soma kama umepata.
Mlango wa kwanza mstari wa 7.
Mstari wa 7.
Wapenda kuwa walimu wa sheria,
Wapenda kuwa walimu wa sheria,
ingawa hawayafahamu wasemayo,
ingawa hawayafahamu wasemayo,
wala mambo yale waliyoyanena kwa uthabiti.
wala mambo yale waliyoyanena kwa uthabiti.
Kwa uthabiti.
Wanapenda kuwa viongozi kweli, lakini yale wayanenayo hata hawayajui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Enda mlango wa 3 mstari wa 2. Tunaendea hiyo mpaka mstari wa 5.
Timotheo wa kwanza 3.
Tatu anzia mbili, anzia mbili.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji.
mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha.
Ai, mkaribishaji na wewe wajaluo kuchoyo tone ifachoyo kwa kufundisha haujui. Bwana Yesu asifiwe. Anafaa mtu awe mkaribishaji. Huyu ni kiongozi ambaye anafaa kuwa katika sifa hizi. Sasa naenda sehemu ile ambayo wewe inakupasa, mzee wa kanisa ambaye ni shemasi. Mzee wa kanisa ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtumia wa kanisa, kuna wazee wa kanisa wa mama, kuna wazee wa kanisa wanaume, kuna bodi ya kanisa, hao wote ni wazee wa kanisa. Sasa mzee wa kanisa ni nani?
Hiyo yote tulikuwa tunaiongea ni juu ya kiongozi. Tunaongea habari ya mzee wa kanisa. Neno hili mzee linaonekana kuhusikana na wote waliokufikia uongozi wa kanisa kwa mahali pamoja, kama vile mitume, kama vile wazee na kama vile watu waliosimama katika zamu kama viongozi. Matendo ya Mitume mlango wa 15 mstari wa 2, ruke uende mstari wa 4, ruke uende mstari wa 6, ruke uende 22. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume
Mlango wa 15, anzia 2, ruke uende 4, ruke uende 6, ruke uende 22.
Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana
Baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana,
na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru ya kwamba
ndugu wakaamuru ya kwamba
Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao
Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao
wapande kwenda Yerusalemu
wapande kwenda Yerusalemu
kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo.
kwa mitume na wazee kwa habari ya swali hilo. Wakaamua wapande kwenda nchi tofauti. Na mstari wa 4,
Wakafika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee,
Wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee,
nao wakawaeleza mambo yote